Leo Agosti 5, 2021, kesi ya uhujumu uchumi namba 63/2021 inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu inatajwa hii leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mbowe anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama za kutenda kosa na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi, huku wenzake watatu wao wakikabiliwa na mashtaka 7. Mbowe alifikishwa mahakamani hapo Julai 26 mwaka 2021 na kusomewa mashtaka yake mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Baadhi ya wanachama wa CHADEMA wamejitokeza mahakamani hapo na hivi ndivyo hali ilivyo katika mahakama ya Kisutu. Imeandaliwa na Dennis Mtima, anaitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.